Mwenyekiti wa Tanzania Legion, mwenyekiti wa Tanzania Legion, mzee wetu aliyepigana vita vya pili vya dunia. Mashujaa wetu walipambana katika nyanja mbalimbali dhidi ya ukoloni, udhalimu, ubeberu, ukandamizaji na uchokozi. Walipambana kifikra na kwa vitendo. Kati ya vita walivyopigana ni pamoja na vita vya Majimaji, vita vya pili vya dunia, ambavyo uwepo wa mzee wetu mwenyekiti wa Tanzania Legion miongoni mwetu hapa ni ushahidi wa kipekee kuwa mashujaa hawa walikuwepo na bado wapo. Halikadhalika walipambana kwenye mapinduzi ya Zanzibar, vita vya ukombozi wa Afrika hasa kusini mwa Afrika, vita vya Kagera na operation mbalimbali ndani na nje ya bara la Afrika. Tunakumbuka na kuwaenzi mashujaa wetu hawa waliojitoa muhanga wakitetea na kulinda uhuru na uhai au uhai wetu pamoja na heshima ya taifa na bara la Afrika. Maadhimisho haya si kwa waliopoteza roho zao tu, lakini pia wale waliopata ulemavu wa maisha na waliotoa michango aina mbalimbali kwa njia moja au nyingine. Kwa hali hiyo, Watanzania hatuwezi kusahau mchango mkubwa wa uhai, mali na hali uliotolewa na mashujaa hao. Ndio sababu tunakutana siku kama ya leo kila mwaka kuadhimisha na kuwakumbuka mashujaa wetu. Mtakumbuka kwamba kwa miaka ya hivi karibuni hatukuweza kukutana, kwanza kwa lile janga lilokumba dunia la Uviko 19, lakini leo Mungu ametujalia tumeweza kukutana na tutaendelea kukutana siku zijazo. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, leo pia tunawakumbuka viongozi wetu ambao pia ni mashujaa walioasisi taifa letu la Tanzania na ambao wameshatangulia mbele ya haki, hususan baba wa taifa hayati Julius Kambarage Nyerere na hayati Sheikh Abeid Amani Karume, pamoja na wengine walioshirikiana nao au waliokuja baada yao kuendeleza walioyaanzisha. Mchango wao huo mkubwa ndio unaoifanya Tanzania kuendelea kuwa nchi ya amani na yenye kufuata misingi ya haki na utawala bora. Misingi na tunu walizotuachia imeifanya nchi yetu kutambulika na kujijengea heshima mbele ya mataifa mbalimbali duniani kote. Ndugu zangu wa Tanzania, kwa kutambua kazi kubwa ya ukombozi iliyofanywa na mashujaa hao, hatuna budi kuendelea kuwaenzi na kuendelea kuenzi tunu za taifa kwa kudumisha amani, upendo, umoja na mshikamano wetu. Nayo furaha kwamba maadhimisho haya yanafanyika jijini Dodoma, makao makuu ya nchi.